Ebana, mara o unanunua viewers, mara o unanunua viewers. Kanunue na wewe kama unajua maduka yalipo, kanunue na wewe viewers. Shout nyingi ziende kwa mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo, CEO wa lebo ya KMW. Historia mpya imeweza kuandikwa ukiachana na yale makando kando ya watu, kutokana kwamba chochote utakachokifanya hapa duniani, chochote utakachokifanya hapa duniani lazima watu wataongea. Ina maana ukiwa mwembamba watasema ni mgonjwa, ukiwa mnene watasema unakula sana, ukinywa soda watasema unatujazia nzi, ukinywa pombe wewe ni muuni, ukikaa karibu nao watasema kwamba unajipendekeza, lakini ukiwa busy na kazi zako watasema unajidai. Kwa hiyo fanya kile ambacho unahisi kwamba kinampendeza Mwenyezi Mungu, na chochote utakachokifanya hapa duniani lazima watu wataongea, na hii imeweza kumtokea mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa lebo ya KMW. Baada ya siku ya jana kuwa ameachia video yake ya mdomo ambayo aliifanya na mtu mzima Ibrahim na Mpunga, moja kati ya kijana ambaye yuko sandi chini ya lebo ya Konde Music Worldwide, na mzungumzia mtu mzima Ibra TZ. Ni ngoma ambayo inafahamika kama Mdomo, imeachiwa jana majira ya saa 5:30 usiku, ambapo HARMONIZE mwenyewe alisema ametarget audience kubwa itakuwa inakula daku, na huenda video hiyo ndio maana imeweza kuvunja rekodi kutokana kwamba audience nyingi inakuwa bado iko active, watu wanapata zao daku. Ni video ambayo imeweza kuweka rekodi, na kama sio Tanzania imeweza kuweka rekodi hapa Afrika, kutokana kwamba ni video ambayo mimi nimebahatika kuiona ndani ya dakika 3 ilikuwa imehit zaidi ya viewers 1,300,000 katika mtandao wa YouTube. Lakini mpaka this time around pia ni moja kati ya video ambayo inazidi kushikilia kwa kupata viewers wengi ndani ya muda mchache, kutokana kwamba ndani ya masaa 15 tayari ni video ambayo ina zaidi ya viewers 1,500,000 katika mtandao wa YouTube, kwa imekaa namba 7 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Lakini pia ni moja kati ya ngoma ambayo iliandikwa kiufundi kutoka kwa mtu mzima Ibra pamoja na mtu mzima HARMONIZE. Inapatikana kwenye album ya mtu mzima HARMONIZE ambayo inafahamika kama High School. Ni album ambayo ilitoka Novemba ya mwaka 2021. Aliitoa kipindi ambacho ameenda kwenye ziara yake ya kimuziki ambayo ilikuwa inafahamika kama Afro East, ambayo ilikuwa inafahamika kama HARMONIZE World Tour, ambayo alianzisha mwaka jana Septemba na akaweza kuimaliza mwaka jana huo huo Novemba. Ni moja kati ya hatua ya kimuziki ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa, ilimfanya HARMONIZE aweze kurelease albamu yake ya Afro East siku ya tarehe 5 ya Novemba, na ndipo ngoma hiyo inapopatikana, ngoma ya Ibra pamoja na HARMONIZE. Bana, ukisikia watoto wa Mombasa huko Kenya wanaitamani ndizi ya kumenya, wanajiuliza lini umepe paka pendo wapindui, akina Kali Mastoli wanakusengenya, na ndo vitu ambavyo vinapatikana katika ngoma hiyo. Ni ngoma ambayo ina deserve kupata 1 million viewers ndani ya muda mchache, kutokana kwamba moja kati ya ngoma ambayo imeandikwa kiufundi, as we all know kwamba HARMONIZE amekuwa ni na maproducer ambao wako very professional. Ukimwongelea mtu mzima B-Boy Beats, lakini ukimwongelea sound engineer wa HARMONIZE au master sound master ambaye anafahamika kama Mr. Simon Official, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi zao hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania pamoja na nchini Norway. Ni moja kati ya maproducer ambao wana uwezo mkubwa, most especially wa kuweza kutengeneza kazi kali ambazo zimekuwa zikienda na zimeweza kuwa zinaenda viral sana. Sasa unaweza kuona the way ambavyo HARMONIZE ana kila sababu ya kuhit more than 1 million viewers ndani ya mtandao wa YouTube kutokana na kile ambacho kinaendelea mpaka this time around. Tunachukua nafasi hii kwa niaba ya media na wafanyakazi wote wa media kuweza kuipongeza record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kwa maana ya uongozi wake mzima, na mzungumzia mtu mzima Sebastian Ndege, wengi tukimfahamu kama Jembeni Jembe, lakini Mjerumani 255 Chopa TZ na watu wote ambao wanapatikana katika record label ya Konde Music Worldwide. Haya ni mafanikio makubwa. Nyie pigeni kazi, kazi ziwekeni kwenye YouTube channels, ziwekeni kwenye digital platforms, zikipata numbers kubwa wala hata msiwaze kwamba watu watasema vipi. Watu siku zote watu ni kusema tu. Kwa hiyo pigeni kazi, fanyeni kile ambacho kinastahili kufanywa, alafu kazi zenyewe zitatembea. Kazi nzuri siku zote ni kazi nzuri. Kazi imeweza kupata impression kubwa, imeweza kutembea kwa muda mfupi, watu wanasema mnanunua viewers. Viewers wanauza wapi? Ni wapi ambapo umekutana na duka limeandikwa tunauza viewers? Ni kitu ambacho ni kitu cha dhania au wanakiita ni setani, kitu cha kufikiria ambacho Akipo. Kama unajua wanapouza viewers, nenda kanunue viewers afu uone kama utaweza kufanikiwa. Mpaka this time around kuna vitu vingi ambavyo vina happen, kuna watu wengi wameshaweka maoni yao kufuatia kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide. Ni baada ya yeye kuwa amemaliza kampeni yake ya kuweza kumrudisha mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, moja kati ya dada ambao wana ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Namzungumzia mwanadada ambaye ameweza kukipambania vizuri kiwanda cha muziki wa Bongo kiwanda cha Bongo Movie mpaka this time around. Ni mdada ambaye amekuwa akipata endorsement deals, amekuwa akifanya deals tofauti tofauti, lakini pia ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania wengi wanamfahamu kutokana na the way ambavyo amekuwa akijituma kwa ajili ya mtoto wake. Namzungumzia mwana ambaye anafahamika kama Paula Kajala, wengi wakimfahamu kama ni Paula ambaye ni mtoto wa P-Funk Alfan Majani, producer kutokea Bongo Records na CEO wa record label hiyo. Kwa hiyo HARMONIZE, hongera sana kwa hiyo hatua ambayo umeipiga, na kama sio rekodi ambayo umeivunja Tanzania, ile rekodi utakuwa umeivunja hapa Afrika, kutokana kwamba Afrika sidhani kama kuna mtu ambaye amewahi kuhit 1.3 millions in one minute. Hii itakuwa ni rekodi na historia imeweza kuandikwa na mtu mzima Jeshi Tembo, Konde Boy, Konde Mabeyo, Mbunge na majina mengi kibao. Moja kati ya vijana ambao wamekuwa wakijituma now and then kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuachia video kali, wanaweza kuachia ngoma kali, na in case you don't know, ngoma ya mtu mzima Ibrahim na Mpunga, wengi wakimfahamu kama Ibra, ina takribani watazamaji zaidi ya 1,500,000 na imetengenezwa chini ya mikono ya mtu mzima Msafiri, wengi wakimfahamu kama Traveler. Moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitengeneza kazi kali hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kwa upande wa music videos. Na tunajua kwamba HARMONIZE this time around anafanya kazi na ma director tofauti tofauti, anaweza akafanya na Traveler, akafanya na mtu mzima Ivan, akafanya na Jablanti pia, ambaye pia ni moja kati ya madirector ambao pia walibahatika kudirect video ambayo ilifahamika kama Mwaka Wangu, ambayo imetoka Januari mwaka 2022 kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide. I got no more Baraka and say I do thank you. Kama utakuwa na maoni yako utanidropishia maoni yako kwenye comment section. Lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba utajiunga na familia ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata kwa kuzipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiondoka yale mainfotainment yote makali ambayo yamekuwa akifanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. By the way, shout out kwa net kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, tuna appreciate the way ambavyo umekuwa mkishow love. Lakini wanet kutoka Uganda pia tunaona the way ambavyo mmekuwa mkishow love, inatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho mko kistahili. I got no more Baraka and say I do say thank you. Kama utakuwa na maoni yako utanipitia kwenye comment section. Bana, mimi na sign out. Boom shakalaka.